Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Hii ni Sauti ya Rhapsody. Leo ni Jumapili, Septemba 5, 2021. Ni tafsiri ya neno la Mungu kutoka Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni Zawadi Machibya, kwa mara nyingine ninakukaribisha. Ujumbe wa leo unasema ni kuhusu maarifa yako. Neno letu la msingi linatoka katika Isaya sura ya 11 mstari wa 9, tafsiri ya NIV. Neno linasema, hawawadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Katika Matendo ya Mitume sura za 27 na 28, Luka anaripoti tukio la kutia moyo sana akiwa na Paulo wakati wako safarini kuelekea Roma. Meli waliokuwa wanasafiria na watu wengine 274 ilikumbwa na dhoruba kali. Atukuzwe Mungu, wote waliokuwa ndani yake waliogelea salama mpaka ufuoni mwa kisiwa cha Malta. Watu waliokuwa wanaishi kisiwani mle waliwatendea wema mkubwa, wakakoka moto na kuwaita wote waje kuota kuondoa baridi. Wakati Paulo alipokuwa amebeba kuni na kuziweka kwenye moto, nyoka alitokea kutokana na joto, akajiviringisha kwenye mkono wa Paulo. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Angalia Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 4. Wakati walipokuwa wakishuhudia wakidhani kuwa Paulo atavimba na ghafla kuanguka na kufa kutokana na sumu ya yule nyoka, alichofanya ni kumtukusia motoni tu na asipate madhara. Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Kitu gani kilimfanya Paulo awe tofauti? Alikuwa na ufahamu wa uzima wa milele. Neno katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 linasema, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mtu mwenye uzima wa milele hawezi kudhurika kwa sumu. Yesu alisema hivyo katika Marko 16 mstari wa 18. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Haya ndiyo maisha ambayo Mungu ametupa, lakini wengi hawajui hilo. Biblia inasema wenye haki watapona kwa maarifa na kuingia katika urithi wao. Kwa hiyo unaona, inafanya kazi kwa kutumia maarifa. Ni kuhusu maarifa ya uzima wa kutokufa na kutokuharibika wa Yesu Kristo ndio unaofanya kazi ndani yako. Ndio maana Yohana alisema, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13. Maungamo. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kuniingiza katika ufahamu wa kuishi maisha yasiyo ya kawaida, yasiyo na kifo wala kuharibika, ya uzima wa Yesu Kristo unaofanya kazi ndani yangu. Ninaishi juu zaidi ya magonjwa, maradhi na upotovu na uharibifu wote unaomdhuru mwanadamu wa asili. Mimi ni mshirika wa uzima wa kimungu, nikidhihirisha utukufu na fadhili za uungu katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi yanapatikana katika Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Neno linasema, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Na katika Marko 6 mstari wa 17 hadi wa 18 neno linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Na pia katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12 neno linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.